KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Bana, nakwambia ilikuwa ni asubuhi, sasa hivi ni mchana na jioni tunakwenda kuiangalia kama hivyo, kijua ndo kama hicho kimesimama. Tunatarajia kukiona hicho kimeshuka. Alafu siku hizi siku zinaenda sana, yani siku zinakuwa kasi sana, masaa yanaenda kwa kasi, siku zinawahi kwenda. I don't why. Sijui kwa nini I say siku zinaenda sana. Lakini pia usisahau nipo na wadau hapa, tutakwenda kupiga mastori moja mbili tatu, wana jambo lao wanataka kuliongea au pia kuwajulisha. Kuwajulisha. Ni mambo sana makubwa ambayo wanayafanya, usiwaone hivi tu, usiwachukulie poa. Wanakuambia usiwe unachukulia watu poa sana, yani unakutana na mtu unamchukulia poa, yo, hujui upoje. Hujui upoje, anaishije, so vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine, Kempo sasa hivi ipo fire, ipo faster sana, imepamba, yani kama unajua kupamba, imepamba sana, tena sana sana sana. Yani kadri siku zinazidi kwenda, vipaji vinazidi kuibuka, au sio? Na kama unaona kuna chipukizi ambao wanakuja kuja kwa upande wa movie, wanakuambia bongo movie pia music, wanakuja kuja, kuna sehemu wanafundwa, au sio? Kuna sehemu wanafundwa vizuri sana, wanajengwa, wanatengenezwa vizuri, wanakuja kuwa master big star. Kambini ndo hivyo. Mambo ni fire sana kwa upande huu. Bana ni aje?
Ah, fresh.
Mnasemaje?
Safi sana.
Mko poa mabinti? Mbona mmenuna jamani?
Ah, kawaida.
Alafu mmeregea sana, sijui kwa nini jamani. Umewafanyaje hawa?
Jua kali.
Jua. Jamani tulizoee jua. Jua ni nzuri, so kwao na nyinyi mnakubaliana na hivyo jua kali?
Yeah.
Jua kali kweli?
Kweli.
Kwao ni jua ndo linasababisha mnyongonyee au mlikotoka ni mbali sana kiasi kwamba ni mmenyongonyea, mmekosa yani nguvu, energy hamna mwilini.
Eh.
Okay bana, utakwenda kuwafahamu kwa majina yao, wanaitwa akina nani, ni kundi gani, so vitu kama hivyo. Bado tulia, muda wa kuenjoy bado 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 bado. I think utaenjoy sana tu. Kuna vitu vikali hapa vinono, au sio? Vipi baba?
Ah, fresh.
Mishe zingine zikoje?
Kama kawaida sister.
Sema ni umependeza.
Asante.
Nywele zako hizo nimezipenda jamani.
Eti eh?
Hey.
Kama kawaida.
Unazipenda nywele zako sana, maana naona matumizi unavyozihudumia jamani.
Ah, hizi nywele hapa nazipenda ila useme tu tupo location pia tunaandaa movie katika vipengele ambavyo ni muhimu sana.
Okay. Yo.
Inabidi kuvaa ule uhalisia.
Wow.
Wakati mwingine utanikuta nimeshiviwa, kwa hiyo usishtuke.
Oh, utasheviwa kweli?
Yeah, sometimes inatokea.
Unazitoa?
Nazitoa tu.
Kwa moyo mmoja kabisa unatoa.
Maana kwa moja nafanya kazi ya kanisa. Yeah.
Noma sana.
Hapa nipo kikazi.
Upo kikazi.
Yeah.
Jamani, hatari, noma sana sana sana. Okay bana, nikianza kwa sister huku upande huu hapa, wanataka kujitambulisha, sijui unaitwa nani vile tukufahamu.
Mi naitwa Nelly Grace.
Jamani.
Mi ni mfanyakazi wa Future Stars.
Wow, anakuambia anaitwa Nelly Grace. I think mmempata vizuri sana Nelly Grace. Kama kuna Nelly Grace mwingine huko comment hapo chini. Sema na mimi wa jina langu huyo, atwende hapa nani vile.
Mi naitwa Debora, natokea kwenye Future Star Search.
Wow. Wow, anaitwa Debra, anakuambia Deborah. Future Stars. Future Stars.
Future Star Search.
Jamani, hiyo ataitamka mwenyewe vizuri. Nani hapa sister yetu Queen kama Queen Black Beauty mwenzangu au sio?
Ah, oh, asante.
Mambo. Umependezwa jamani. Nani vile wanakuita?
Ah, mi naitwa Zuena.
Zuena. Zuena wa Diamond au wa Kempu?
Amna, Zuena wa Kempu tu.
Wa Kempu tu, wewe sio wa Diamond huko.
Mm.
Utajisikiaje siku Diamond atakuja labda anakuhitaji pia Zuena wa Kempu, wewe utajisikiaje?
Ai, ndajisikia tu raha maana natamani hata moja siku nije nimuone kabisa.
Jamani, hata usijali utamuona tu one day. Ya tukija kwa upande huu pia hapa kwa mabraza, maana wamejigawa wanaume huku wanawake huku. Nikaushe hiyo, twende hapa nani vipi?
Mimi naitwa Difei.
Wanakuambia Difei kama Difei. Nilikuwa nikidadisi sana hili jina lakini ndo hivyo anakuambia amefupisha tu ni jina ndefu, yani kwenye majina yake haya matatu. Kwa amechukua baadhi ya vitu fulani tu ya hapa ya hapa ya hapa kwa akaweka Difei. Difei.
Naam, ndio.
Difei ndo umesema? Ya black fulani hivi yani wanakuambia hivyo. Mwanaume mweusi hadi raha, nimependa sana rangi yake. Vitu kama hivyo ndo mwanaume unatakiwa kuwa hivyo. Au unaipenda sana rangi yako lakini?
Napenda sana maana mimi ni Boy.
Sana. African boy anakwambia hivyo. Utakuja kushawishika labda na mtu fulani au mwanamke yote akakupenda akakwambia bana paka mafuta nini ile mradi hata ung'ang'ane.
Ah, siwezi kabisa.
Uwezi. Hata akikupea pesa anakwambia mimi nina pesa hizi nyingi sana, eh? Anakuletea pesa hizo hapo. Utochubua.
Ah, siwezi maana ni rangi ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu.
Wow. Big up sana. Vipi brother mkubwa na wewe unasemaje?
Fresh kabisa.
Mishe zinasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Okay, ni vizuri pia tungehitaji kufahamu sasa kwa majina. Tunajua kwa wewe ndio kiongozi hapa kwa wote, so tunataka tujue jina la kiongozi au sio?
Yes. Mimi kwa majina naitwa Young Pastor Diruge, sauti ya Mungu.
Young Pastor. Young Pastor Diruge, sauti ya Mungu.
Yes. Yes.
Sijui umeelewa. Young Pastor Diruge, sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu kivipi hiyo?
Sauti ya Mungu, napokuwa nipo katika kazi za Mungu, napokuwa naongea sio mimi, ni Mungu ndo anaongea ndani yangu.
Wow.
Yes.
Kwa hiyo Mungu anaongea ndani yako wewe. Ukiongea yani anakuwa ni Mungu ndo anaongea, anakuwa sio wewe.
Kabisa, napokuwa nipo katika huduma, napotamka jambo sio mimi. Na sometimes tunakutanaga na mistake baadhi baadhi.
Yeah.
Yeah, mtu anakuchukulia hizo anakufanyia kitu anachotaka, lakini zile hasira zile unatoa neno linakuwa hivyo hivyo.
Ndiyo. Inakuwa ni hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa ina maana tuwe makini sana na wewe.
No, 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 no. Mimi sio mshari.
Inabidi tuwe makini, labda tunaweza tukakosana na wewe nikatamka neno baya na wewe ukakasirika nini ukanitamkia usizae we.
Huwa haitokei mara kwa mara. Mara chache sana na kwenye matukio makubwa sana.
Okay. Da, si sauti ya Mungu. Kweni makini jamani na sauti ya Mungu. Kweni makini sana. Okay, ni vizuri sana. So mimi ningependa uweze kutambulisha kundi lako nzima na ni kitu gani mnafanya, mpo kwenye kundi gani, linaitwaje, yani vitu kama hivyo. Ili mradi watu waweze kutuelewa zaidi. I think mpo makini sana ili muweze kutuelewa ni kitu gani kinaendelea hapa. So, welcome.
Thank you. Kwa sasa sisi kama kundi tunaitwa Future Star Search, ambao pia ni familia.
Okay.
Sisi ni familia na jambo kubwa ambalo tunalifanya sisi, tunalea vipaji mbalimbali, tunavikuza, pia tunavitambulisha kwa jamii, na hatuchagui rangi, lugha, kabila, muonekano, no.
Ndio. Okay. Ndio. Pote mnapita.
Mtu kote tunapita, ila tuna stage kama tatu hivi.
Okay.
Tuna miaka 15 kushuka hadi miaka 7.
Okay.
Tuna miaka 15 hadi miaka 18.
Okay.
Tuna miaka 18 hadi miaka 20.
Okay.
Ila tunapokuwa kwenye zile movie zetu ambazo tunaziandaa, kuna sekta au nafasi ambazo zinahitaji. Kilichonifanya mimi niweze kupata hizi idea, na hizi idea nimetoka nazo mbali sana.
Okay.
Nimetoka nazo mbali sana, takriban miaka 10 na zilizopita huko.
Miaka 10.
Nikiwa, yes, miaka 10 na uchafu zilizopita huko, nikiwa na vision kwamba ikifika muda nitafanya hivi. Lakini pia bila kusahau kwamba nilizaliwa, nimepitia maisha fulani hapa ya kujisahau.
Okay.
Nilikuwa mtu ambaye napenda sana kukaa bar, natumia pombe sana, natumia pesa vibaya, nasahau kuwa nina kipaji.
Okay. Ndio.
Na pia ule muda ambao na uspendi vile na watu na watoto wa watu, pia ule muda pia unakuwa unanikosti kwa sasa hivi, na utumiaji ule muda, na ule muda unakuwa mdogo kwa kujimaintain mwenyewe na kubeba hizi vision.
Ndio.
Lakini nasema hata licha kama muda umekuwa mdogo vile vile kabisa, tunatembea hivyo hivyo. Na hayo maana ametoka mbali, na wazo la kwanza ambalo lilisababisha mimi napata hayo mawazo
Ndio.
ilikuwa ni someday nilikuwa natoka studio, nikawa nabakiza ngoma mbili kumalizia kwenye hii albamu ambayo naenda kuzindua ya My Destiny, maana nyimbo zingine zina muda kidogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo siku ile nikawa nadaiwa 150,000. Sasa nikaambiwa usipoleta 150,000 hapa mwanangu, ngoma hapa hutoi. Haya tukupi ngoma. Na kipindi hicho nilikuwa naandaa kwenda kufanyia video ya hizo ngoma Dar es Salaam.
Okay.
Cha ajabu niliondoka na ngoma moja tu na nikaifanyia video kule Dar es Salaam kwa King Nixon, Jua Kali, director Jua Kali ndo alinifanyia kazi.
Moja. Ndio.
Na ngoma ile ni video moja ambayo pia itakuwepo kwenye album.
Lakini nilisikitika sana, nikaumia sana kukosa zile kazi zote kwa kuzifanyia video kwa sababu ya 150,000.
Okay.
Nikafanya mahesabu, wasanii wangapi wenye vipaji kama mimi, wengi kabisa, ambao wamefeli kwa sababu ya kipato. Tunafanyaje? Tunawasaidiaje? Kuwa homeboy ni mtu ambaye umesoma, ni kijana ambaye unatakiwa kuwa na mchango katika jamii. Mchango wangu utakuwa ni upi sasa? Basi kwa kuwa mama hajazaa maproso, kazaa soja komando, na mimi pia nikawa nimejijenga na kujizatiti katika imani kwamba hili jambo linawezekana.
Okay.
Na ndo maana nikawa nimefanya maamuzi ya kuanzisha, na mpaka hivi tupo na watu wengi sana. Ya, na bado milango iko wazi, bado tunawapokea wageni.
Wengi sana. Okay, na kipindi umeanza ulianza na watu wangapi ambao walikubaliana na wewe na mkaanza pamoja na mpaka sasa hivi labda mpo nao au waliwahi kwenda na ukapokea wengine wapi?
Ya, tulioanza nao, na ndio maana tunaambia watu kwamba kwenye Future Stars kuna Holy Family. Future Star Search inakuwa ipo lebo.
Okay.
Lakini Holy Family ni lebo ya gospel ambayo ipo ndani ya Future Star Search.
Oh.
Na ndo ambayo mimi mwenyewe ndo kama vile tena msimamizi na pia mwimbaji.
Msimamizi pia mwimbaji.
Yes, kwenye hiyo Holy Family.
Okay.
Sasa Holy Family ndo ilianza before.
Ndio.
Na Holy Family nilianzisha na wadada wawili. Alikuwepo Irene, yupo Marekani.
Okay.
Alikuwepo Edward, jamaa fulani anapiga solo sana. Kwenye studio zote za hapa Kigoma wanamtegemea. Tulikuwepo na mdada fulani pia kaolewa, anaitwa Leontina. Wale walikuwa ni watu wa kanisani pale. Nikawa nimewaambia jamani, maono yangu ni haya ndo haya. Tulitoa nyimbo kama 4 hivi. Kwa hiyo hizo kazi zote zilifanyika zikawekwa, zikahifadhiwa, kwa sababu bado tulikuwa bado ndo kwanza tunaanza. Kila mwanzo mgumu.
Yeah, of course.
Lakini sasa hivi kwa kweli tumeanza rasmi na Future Star Search, ama tuseme Holy Family, ni kundi ambayo ina wanamemba wa gospel ambao wako ndani.
Wow.
Yes, yani Holy Family iko ndani ya Star Search ndo ina wanamemba wa gospel. Yani kifupi ni kwamba tulianza watu wanne.
Watu wanne ndo mmeanza.
Yes, madada wawili, wavulana wawili.
Wavulana wawili. Na teacher wewe hapo.
Yes. Na mimi hapa nikiwepo, lakini mimi nikiwepo watano ndio nakumbuka, na pia muda umeshapita sana, miaka mingi.
Ah. Yeah. Okay. Miaka mingi sana. I see. Wazo zuri sana hilo ambalo ulilifikiria na kuliwazua mpaka sasa hivi, na I think kama ulivyozungumza kuwa una miaka I think 10 hivi na ukumbuki vizuri, hujui kuwa ushapitisha 10 na au bado ni 10.
Yeah.
So ni long time sana mpaka sasa hivi. So unavyoona wewe inalipa au ni vile tu unafanya ili mradi tu?
Ni mradi, yeah. Kuna watu ambao wanafanya vitu bila sababu, na kuna vitu ambavyo vina sababu lakini sio sababu za msingi.
Yeah.
Lakini mimi na kila sababu zote za msingi za kujitolea kufanya hii kazi pasipo malipo. Mimi silipwi na mtu, nimejiajiri, na tuna kamati kubwa, tuna wazee, tuna wababa, tuna vijana, tuna wamama, na pia tuna walimu.
Ndio. Wow.
Tuna walimu wanaohusika na darasa la mapishi, darasa la ususi. Hizo darasa hazinihusu mimi, zina walimu wengine nao pia ni wanakamati.
Oh.
Na huku chini chini kwa wanafunzi pia kuna kamati zao za ulinzi nini, wanakuwa wanajicontrol katika hali hiyo. Lakini pia niseme kwamba malipo ya kila jambo ni pale unapokuwa na kitu.
Okay.
Yes, unapokuwa na kitu mtu anaweza akakuongezea chochote kwa ajili ya kukipush. Lakini unapokuwa huna kitu unakuwa ni sifuri juu ya sifuri. Kwa hiyo kuhusiana na kipato, hilo jambo kabisa halinipi changamoto kubwa, licha kwamba ni changamoto lakini sio kubwa.
Yeah.
Yes.
Ndogo tu ambazo unaweza kuzisave.
Zinahitaji kuseviwa na watu wenye uwezo. Ndio maana tunahitaji support sana. Tunahitaji support na wawekezaji wawe wengi. Maana ni kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe sikiwezi, sikibebi.
Okay.
Yaani tusidanganyane kabisa, sikiwezi. Wakati mwingine kinanilemea, lakini hawa wanafunzi wangu wananitia moyo, wananiambia mwalimu, don't forget tumetoka mbali na pia una vision, angalau sisi basi tujichangize zile Zile 55 50 50, wao wenyewe wana push, lakini inakuwa inatupa changamoto kubwa sana.
Okay. Yeah. Wow.
Tunahitaji management.
Okay, ni sawa. Na kwa wanafunzi ambao uliwafundisha, ukizingatia kuna waimbaji, madensa, so kwao wao hivyo, hamna wanafunzi ambao labda walitoka wakawa wameenda faa huko mpaka sasa hivi wako mjini na wanakula matunda ya kile ambacho uliwafundisha labda, au vipaji walivyokuwa navyo ulivikuza au uliwakuza, wakawa wametoka wakawa wameenda huko mjini nini, na sasa hivi wanakula matunda ya kile ambacho uliwafundisha wewe?
Yeah, na mmoja sasa hivi sema sitaki kuwataja kwa majina kwa sababu sijawa na ridhaa hiyo.
Yeah, of course.
Yeah, kuna mmoja ambaye anafanya kazi na Alikiba.
Ah.
Yes, ni mpiga gwita mzuri sana wa Alikiba.
Wow.
Unajua napiga gwita pia. Yes.
Jamani.
Ni mpiga gwita mzuri sana wa Alikiba. Anakaa pale kwenye King Music.
King Music.
Yes.
Okay.
Na ngoma nyingi ambazo ametengeneza Alikiba sasa hivi zina acoustic ndani, ukisikia guitar acoustic yeye ndo amezifanya. Hii ngoma yangu ambayo inabeba title ya album ambayo nafanya na hawa waimbaji ambao tuko nao kwenye Future Star Search.
Ndio.
Hiyo album, hiyo ngoma ambayo inabeba album inaitwa Destiny.
Destiny.
Yes.
Okay.
Na movie ambayo tunaenda kuzindua inaitwa Destiny.
Destiny pia.
Yes.
Jamani.
Kwa hiyo hiyo album aliyepiga hiyo ngoma ambayo inabeba album aliyepiga guitar ni yeye.
Ni yeye pia.
Alilazimika toke Dar es Salaam aje aingize acoustic.
Da. Lakini huwa anawakumbuka. Unajua kuna wale huwa wakienda hivi mazima, yani wameenda na kila kitu.
Yeah, yule kijana yuko vizuri kwa sababu ana respect.
Okay.
Yeah, ana respect na ana fadhila na moyo wa kukumbuka kwamba kuna mahali nimetoka ambapo nisingetakiwa kuwa hivi, singekuwepo nafasi ile.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho na mimi pia nawapongeza walimu wangu, hawana tabia za kunisahau.
Wow. Okay, ulizungumza, ulisema kuwa ni wawili, mwingine yuko wapi?
Mwingine wao wawili ndo wamepenya sana. Kuna mwingine pia ameshashiriki kule Bongo Star Search.
Okay.
Yeah, Bongo Star Search ameshiriki, amefanya vizuri sana.
Wow.
Na wengine wapo wengi sana. Labda niachane na yule, nimtaje huyo ambaye sasa hivi anaenda kuongoza mkoa wa Kigoma kwenye guitar. Alafu anaimba sana. Ana albamu yake ambayo pia anaenda kuizindua hapa soon.
Okay.
Kwa hiyo yule ni kijana ambaye ananitia moyo sana. Katika vijana wangu pia nampongeza sana kijana Edward Solo.
Okay.
Na pia huyo lazima nimtaje kwa sababu ni kijana wangu.
Sawa sawa.
Na yule pia ambaye ni mwanafunzi wangu ambaye yupo Dar es Salaam, ameshakuja tayari, ameshaniingizia acoustic guitar kwenye hizo album, kwenye hizo nyimbo, afu akarudi. Kwa hiyo naamini kwamba wapo wengi sana. Wengine nikiwataja hatuwezi tukamaliza saizi. Wapo wengi sana ambao wamepitia hapa na Mungu amewafanyikisha kutoboa.
Ni wengi sana ambao. Okay. Lakini una imani kuwa hichi unachokifanya hapa kuweza kusaidia watu wengine kwa sababu wewe ndo mwanzilishi.
Yeah.
You know, wewe ndo ni mwanzilishi.
Yeah.
Unawafanya watu waweze kujijua ni wakina nani. Na unajua kuna watu wana vipaji lakini wamebweteka tu nyumbani.
Yes.
So wewe unawafanya waweze kuelewa ni wakina nani, wanafanya nini au wanatakiwa kufanya nini. Na hicho wanachokifanya kinawapeleka far. So wewe unaamini hichi unachokifanya au hichi unachowafanyia wewe, ipo siku utakuja kulipwa.
The first one, kwanza naamini malipo ni makubwa kwa sababu Mungu ana bless.
Yeah.
Yeah, bless za God na blesses pia za wazazi wao. Unajua mzazi anapokutamkia neno la baraka ni sheria ambalo halipingiki kabisa.
Yeah, of course. Ndiyo.
Kwa hiyo wazazi walivyonikabidhi watoto wakaniambia, baba, tunakuombea baraka na mafanikio, au watoto uwafikishe mahali ambapo Mungu anakusudia. Kwa hiyo hilo neno kidogo ni baraka.
Okay.
Na pia huwa nasema mara nyingi huwa sitarajii mafanikio kutoka kwao, lakini mimi faraja yangu kubwa na kujihisi nimefanikiwa pale ninapowaona wao wanatusua, wanatoboa, wanafanyikiwa katika kile ambacho walikipokea.
Wow.
Nadhani malipo analipa Mungu tu.
Okay.
Yeah.
Ni sawa na pia ukiachana na hao ambao kidogo wametusua sasa hivi wapo huko, mambo sio mabaya. Sio mabaya kwa upande wao, nini chai, ili mradi chai asubuhi wanaipata, mambo fresh kabisa.
Yeah.
So kwa hao ambao upo nao sasa hivi, Ukiangalia miaka miwili inayokuja mbeleni, unawaona wakiwa wapi na wenyewe?
Ndio. Kwanza nikichukua tu halisia, picha halisi yao walioko hapo.
Ndio.
Maana hatuwezi tukaongelea wale ambao hawapo, mamia na watu ambao hawapo tunakutana kule darasani.
Yeah. Okay, tuzungumzie basi kwa hawa, unawaona wakiwa wapi?
Kwa hawa. Huyu wa upande wangu wa kushoto huyu Difei namtazama akiwa mbali sana. Namuona Rayvanny wa kesho ambaye naenda kumtengeneza huyu.
Bana nakwambia Rayvanny, Rayvanny, Vanny Boy mtumbadi, au sio?
Yes. Yes. Unajua wazazi walifikiria mziki ni uhuni, mziki sio uhuni.
Yeah, of course ni kweli.
Na katika vitu ambavyo vilinipa feelings ni kwamba ni vitu vingi vilivyofanya kuanzisha hiki kitu. Unajua wenzetu wazungu kule, wenzetu wazungu waligundua kwamba utajiri upo mtandaoni. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wakagundua kwamba utajiri upo katika vipaji.
Yeah, of course.
Kila mtu ana nyota yake katika kipaji chake. Na ndio maana watoto walipokuwa wakizaliwa tu, mtoto anazaliwa wanampeleka kwenye school ya mpira, anakomaa huko huko. Ndio unakuwa kuwakuta wakina Messi, wakina Mbappe, wakina Cristiano.
Yeah.
Kwa hiyo wale sasa hivi wanaongoza dunia. Kwa hiyo sisi ambao nikinapomtazama huyu kijana kwa umri wake na ameshaanza kubobea kidogo, kwa sababu kwa zoezi linaendelea. Ameshaanza kubobea kidogo. Na mtazama kabisa Rayvanny mwenyewe hapa
Jamani, Rayvanny mwenyewe anakuambia.
akae sawa sawa, ajipange sawa sawa. Anza akapinduliwa.
Lakini pia tutamsikiliza. Tutamsikiliza hapa hapa, au sio?
Yes.
Kaa kwa kutulia.
Napomwona yule pale. Yule pale ama kweli nani? Yule mwimbaji anaitwa nani yule aliimba, yule mwimbaji aliimba, yule mke wa Billnass.
Nandi.
Hey.
Ah, jamani.
Yaani pale Nandy naye ajipange sawa sawa.
Ah, Nandy, Nandy wa kempu, au sio?
Hapa naona hapa Zuchu ajipange sawa sawa.
Jamani, da Zuchu.
Anapinduliwa.
Hapa Nandy Zuchu. Hapa tutakuja kwa Maua Osama au ndo nani vile?
Huyo hapa, huyo hapa ana sauti nzuri na bado tunamtengeneza, ila sasa hivi amefocus sana kwenye maigizo, kwenye movie.
Wow.
Yes.
Movie.
Naambia kwanza focus kwanza kwenye movie ili kwa sababu usibebe vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Ila kitu ambacho nachowapendea wote, wanashiriki madarasa yote.
Madarasa yote.
Ndio maana unakuta Deborah hapa anaigiza vizuri, Nelly Grace pale anaigiza vizuri, Difei mwigizaji mzuri.
Okay.
Kwa hiyo mtu unakuja kujikuta katika kutengenezwa unaripua vingine vipaji ambavyo vilijificha ndani yako.
Wow. Okay.
Kwa hiyo kule kushiriki madarasa, kwa hiyo wote ni waimbaji wazuri tena wanaigiza. Yes. Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo nawatazama mbali sana ambapo mimi mwenyewe nikipangalia naonea wivu tena.
Unaona wivu.
Naona wivu.
Okay, nikija na kwako kabisa teacher kama teacher, na wewe upo kwa sehemu gani? Upo kwenye rapa, upo kwenye kudensi au kuimba, kuigiza? Wewe umekaa kwenye sekta gani hapo?
Mimi nafanya gospel. Yeah, nafanya gospel.
Ah, upo kwenye gospel. Gospel. Lakini pia unajua wewe gospel, ukizungumza gospel ni mambo ya kidini dini huko mambo ya Kikristo.
Yes.
Lakini pia tukirudi nyuma kwa kazi unayoifanya au shughuli ulionayo sasa hivi, madensa ulionao tuseme, madensa ulionao I think ni nyimbo pia za kibongo wanapita nazo.
Ndio.
I think hivyo.
Kwa kuwa ni darasa tunatumia yani tunaruhusu vyote kwa kuwa ni darasa.
Vyote.
Kwa kuwa ni darasa.
Mnaruhusu vyote. Mbona kwa kuwa ni darasa?
Ila kila mtu ana njia yake. Huwezi jua huyu leo anaimba kama Rayvanny, leo anamkopi Rayvanny, anatamani anawish kuwa kama Rayvanny, kesho ukashangaa akawa mchungaji Masanja.
Yeah. Okay. Ushaona?
Unaelewa?
Umekubaliana na hilo au unaona kama anakupoteza hivi?
Inawezekana lakini siwezi.
Kwa hiyo sisi tunaandaa future tu, Mungu ndo atajua kila mmoja njia yake ni ipi.
Okay. Wow, ni vizuri kwanza unajua bana kwa wana gospel wa siku hizi kuna mwana gospel fulani hivi niliwahi kukutana nao sema watu jamani wanataka yani wanafanya wokovu kuwa mgumu kiasi kwamba yani wanamuogopesha hata mtu ambaye hajaokoka kuweza kuingia kwenye imani, yule ambaye hajaamini kuingia kwenye imani wanakuwa wanamuogopesha.
Hajaamini. Imani. Yeah. Yeah.
Kuna mdada alikuwa anaongea kwamba eti sijui mi siwezi kuwa na mchumba ni dhambi, siwezi kuwa na mpenzi sijui siwezi nikaolewa, vyote ni dhambi. Nikasema we jamani, ndio maana nikakuuliza wewe unaimba gospel sawa, then kwenye kundi lako pia kuna zile nyimbo za kibongo bongo mnapiga.
Yeah.
Kuna wengine hawatakagi hata kuzisikia hizo nyimbo, nakwambia oh, usiplay hiyo muziki, mambo ya kishetani, sijui vitu gani. Ndio maana nikakwambia hivi vitu mbona kama vipo yani vinaingiliana.
Vinaingiliana. Tuwashauri kitu. Tuwashauri kitu, watu waache ushamba jamani.
Ni ushamba yani.
Sijawatusi. Yes, ni ushamba. Waache ushamba.
Yeah.
Unamjua Sulemani?
Yeah, namfahamu Suleiman.
Sulemani alipewa hekima na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Ile hekima ilikuwa ya kwake, ilikuwa ya Mungu?
Ilikuwa ya Mwenyezi Mungu.
Nani mwanzilishi wa mapenzi?
Jamani, Mungu mwenyewe.
Aha, unapoimba mapenzi na kuyatamka, kipi kinatofautisha mapenzi mazuri na mabaya?
Okay. Hapo sasa.
Kwa hiyo watu waache ushamba. Suleiman ameandika wimbo ulio bora akiwa kwenye feelings za mahaba.
Alafu kweli ukisoma wimbo ulio bora jamani kuna vitu.
Afu yes, imewekwa kwenye kitabu kitakatifu. You know, love ndo God. Na yule ambaye hakupenda hakumjua Mungu.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba wewe unaweza ukanihubiria, ukaniinjilisha mimi niamini kile ambacho nakiamini wakati mimi naona una kasoro, kuna vitu hujakamilisha.
Hujakamilisha.
Yani wewe hujakamilika kabisa. Kwa hiyo ndo mimi nataka niseme kitu kimoja. Kila mtu ana namna ambayo Mungu alivyomuita.
Yeah.
Kwa hiyo shika sana ulicho nacho. Usitamani ku live like me kwa sababu young pastor anaishi hivi na mimi uishi kama mimi, no.
Yeah. No, utapotea.
Utapotea.
Hey.
Shika njia yako, amini kila unachokiamini na ishi kama wewe.
Kama wewe ya.
Yes.
Vizuri sana. Peke mmemwelewa, wanakwambia vitu kama hivyo. Wacheni ushamba jamani, huo ni ushamba. Yaani mnawapa uoga hata wale ambao wanataka kuokoka. Yaani mnawatia uoga, wanasema jamani ndo masharti yote haya. Anakuja kuangalia mbona masharti yamezidi.
Imezidi.
Hadi kukuwa na mpenzi ni dhambi. Da, ese. Bana, mabinti wamekaa kimya sana, so nataka niwaongeleshe kwanza na wenyewe. Ndo wanavyokuaga hivi hivi wa kimya au vipi?
Hao ni wapole sana.
Wapole sana.
Wanafunzi wangu nimewafundisha nidhamu.
Okay.
Bahati nzuri wengi walikuja wakiwa na nidhamu, lakini jambo la kwanza ni nidhamu.
Wow.
Huwezi kuwa star ambaye huna nidhamu.
Wow. Lakini pia kuna wale ambao ni mangungungu wanakwambia yani wenyewe usharobalo umewatawala, uambii chochote, sio hapo lakini.
Kuna wale ambao hawarekebishiki ambao niliwatimua.
Hutaki mzaa.
Wale unajua nyanya moja likioza, tenga zima linaoza.
Linaoza lote.
Kwa hiyo wale niliwatimua kabisa baada ya kuona kwamba watakuja kupanda mbegu ambayo itakuja kuleta shida baadaye.
Yeah, of course.
Kwa hiyo niliwatimua.
Oh.
Wanaobaki nao ni wastaarabu. Na wewe kama utakuja unayetutazama kutusikiliza, uje ujue kwamba kule ni wastaarabu kabisa.
Ni wastaarabu.
Like sisters and sister and brothers and sisters.
Okay, brother and sisters, yao sio?
Brothers and sisters kabisa. Kitu kama hicho.
Vizuri sana. So sister kama sister, wewe kwenye nikizungumzia mambo ya sanaa sawa? I know wewe ni mwana sanaa, unafanya sanaa.
Yeah.
Pia kwenye kuigiza upo kama alivyosema mwalimu, kwenye kuigiza upo pia kwenye kufanyaje vipi kuimba?
Huyu anaimba ila sasa hivi anaigiza sana, focus na kuigiza.
Kuimba pia na kuigiza.
Yeah.
So wewe unaona kitu gani ni kirahisi kwako? Yaani kuigiza au kuimba? Yaani unapendelea kitu gani sana ambacho yani ukiwepo huko ni vizuri kabisa fresh mambo mwanana.
Ah, mimi napendelea sana kuigiza.
Kuigiza. Kwa nini unapenda kuigiza?
Napenda tu kuigiza yani. Nikiona watu wanavyoigiza na mimi nataka yani.
Una enjoy, unatamani jamani. Hivi ni msanii gani wa Tanzania ambaye unatamani yani ukija kuwa mwigizaji mkubwa yani uwe kama yeye, yani unatamani kuwa kama yeye, yani ufuate nyayo zake?
Mimi natamani nikuwe kama Tina yani vile anavyokuaga.
Jamani. Kama mnamfahamu Tina jamani, Tina kama Tina, dondosha comment hapo kama unamfahamu Tina Vitu kama hivyo. So unaweza ukaniigia hata kidogo hapa. Maana unasema unapenda sana ku act. So japo hata serious wanakuambia seriously Ukaact kama dakika mbili tu kuact, dakika mbili tu hivi. Ni wewe sasa utafanyaje? Kama utaniongelesha, kama utafanyaje, ili mradi tuone confidence yako ipoje.
Sasa unalia nini?
Jamani kaka, acha mimi nilie. Nimemfumania mchumba wangu pale ana mchepuko mwingine.
Mchumba wako?
Hey.
Huyu shemeji kila siku anakuja nyumbani na vitambi.
Amenisaliti.
Oh, pole sana my sister.
Nishapoa.
Mimi nikwambia before yule hafai. Wakati mwingine chagueni wanaume wa kujenga nao.
Alinidanganya tu yule jamani kaka.
Pole sana dada.
Nishapoa.
Usifanye tena haraka katika kuchagua.
Haya.
Jamani, mmeiona confidence hiyo? We kuweza unaweza. Isemi wanazidi kunishawishi jamani. Sijui niwe wanatembelea kila siku, niwe naona mazoezi yao bana, bado vionjo vipo, bado kuna watu kama 4 hivi sijui 3.
Welcome.
Nakuja hapa kwa Zuchu jamani. Zuchu kama Zuchu wanakwambia kuimba ndo kwake.
Tumsikilize naye anasemaje, kuna vitu vimo. Ngoja nimgeuzie kabisa mic ili tusikie sauti nyororo inayotoka hapa kwa Zuchu baby.
Na hamu mwenzenu, na hamu kuyahadisia. Oh, na hamu tena, na hamu kuyasimulia. Utani kama utani, tulianza kimasiara, sikuzani sikuzani, yatafikia mahala, akiwa hapatikani, hapaliki sijalala, kanifanya kitu gani?
Jamani,
Mbona imekuwa mara, wala kukumenipata moyo wainini ni mtihani. Hata makosa yafanye yeye, mimi ndo naomba samahani. Ona anacheka kama mazuri, si anajua kabisa ameteka kwa kesi.
anacheka kama mazuri. Jamani, jamani, Zuchu unatuua. Zuchu, Zuchu, Zuchu. Jamani, kuna vitu. Jamani, huyo brother tumpe hongera zake jamani. Anafanya vitu vikubwa sana. Hebu imagine sauti kama hii, afu wapo watu mamia. Wanakuambia mamia. Nikisema mamia ni mamia kweli, sio 20, no. Mamia, afu anawafundisha wote. Anawafunda yeye. Jamani, twende kwa Nandy tumsikilize, sitaki kumaliza uondo.
Ni rahisi kinywa kijawa na lawama tele
Jamani.
pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana maana moyo unapohangaika kutafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda napo. Japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda napo.
Jamani.
Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi. Kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, ikawa yalisimama na kusahau miujiza alotenda wana waza.
Jamani, mmesikia Nandy? Oh my God. Jamani mimi mtanimaliza.
E Mungu nisaidie.
Mtanimaliza jamani, mtanimaliza. Hey. Sijui mmesikia kama mimi nilivyosikia jamani. Kuna watu wana vipaji jamani. Na hebu fikiria sio hawa tu. Ndio maana nikakwambia hivi, kama ulisikiliza kauli yangu ya mwanzoni kabisa, Kempo ipo faster, tena inakuja faster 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 sana tu. Naenda kwa Rayvanny aende kumalizia ili twende kumaliza kabisa yani. Tusimalize uondo. Rayvanny kama Rayvanny, ngoja nikusogezee kabisa mic ili sauti ingie vizuri. Rayvanny Mtumbadi, welcome.
Ni wewe tu ndo nayekuona machoni mwangu, ni wewe tu ndo umeuteka moyo wangu, ulifanya nijikute kingi, kupigana sokuwa na msingi, kisa wewe nilisota kusaka shilingi, shuleni nilipoteza vingi, kisa wewe tu. Ukisikia naumwa sana, jua ni wewe. Ukisikia kuna gombana, jua ni wewe. You are beautiful girl, you my beautiful. You are beautiful girl, you my beautiful.
Jamani, jamani, hadi usingizi hivi, si mlisikia kama kausingizi kama unabembelezwa fulani hivi. Jamani. Teacher kama teacher jamani, ujue yani nina maswali mengi yani kadri ninavyozidi kuwasikiliza na kufikiria sana. Hivi huyu teacher huyu jamani? Hivi vipaji hivi.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu, tumwachie Mungu kama alivyosema, ni Mungu tu jamani.
Yeah.
Yaani ni Mungu tu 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 tu.
Wewe umemuuliza ngoma hiyo ni ya nani?
Ni ya nani hiyo? Labda niulize.
Aya kwangu
Jamani, mniache. Ni ya kwako?
ndio
Ushaingia studio tayari?
bado.
Bado mnachelewesha nini? Mbona kigongo kikali hicho?
Yaani hapa wawekezaji tu bado support haijakaa vizuri, hatujakuwa na management, ndio maana tunachelewa. Yaani masupporters wanatuchelewesha yani.
Jamani.
Lakini pia bado anapikwa vizuri.
Bado natengenezwa.
Bado anatengenezwa.
Yeah.
Yani hapo penyewe yani ni bado.
Bado sana.
Bado sana. Yani tena naongeza na sana bado. We, lakini hongera yako jamani.
Asante.
Mungu akujalie.
Amen.
Yani akusaidie kabisa.
Amen.
Yangu macho jamani, mdau wa KASACO Media ni wewe sasa. Kwa yule ambaye ana uwezo wa kusupport, anatafuta support. Yaani ni kitu support tu ndo bado hawajapata. Ni mshikaji ambaye amejitolea pakubwa sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye angeweza kujitolea kama alivyojitolea huyu mshikaji ndani ya miaka sijui miaka 10 na Na ndani ya miaka 10 nayo sio kwamba eti palikuwa hamna milima na mabonde. No. Amepitia mengi sana, mengi sana ya kusikitisha, ya kuhuzunisha, ya kufurahisha, ya kuhuzunisha, mengi sana, lakini bado hakuwaacha. Unajua kuna kule kukata tamaa, mtu anakata tamaa, lakini mpaka sasa hivi anakuwa. Hebu imagine mpaka sasa hivi kuna ambao aliwafundisha hapa hapa kwenye mikono yake amewalea, sasa hivi wapo huku wanafanya vitu vizuri vikali. Unaona? So support yenu inahitajika jamani, kwa hapa, kwa kundi hili hapa, kwa yule ambaye atafurahishwa. Hii hapa ni introduce, wanasema hii ni, wanasemaga vipi hivi? Kuna introduction wanasemaga hivyo.
Introduction. Coming soon.
Ai, tuseme basi coming soon, yani vitu kama hivyo ndio umeona kwa hawa hapa watu wanne wanaimba hivi. Je, wale ambao wamebaki huoni kama kuna vipaji hapa? So nyewe mmekaa huko mna pesa zenu, hamna za kuzifa, yani hamna kazi ya kuzifanyia. So support jamani, tunahitaji support au wanahitaji support yenu ili mradi kazi ziende mbele. So ukifanya hivi, hiyo sio mjinga ambaye ameweza kuwasupport wote hawa hapa, kuweza kuwalea, kuwafundisha. Sio mjinga, sio kwamba analipwa, japokuwa atalipwa na Mwenyezi Mungu, lakini ni moyo, kajitolea kwa moyo wake kama alivyojitolea mshikaji hapa. So na wewe pia ujitolee hivyo hivyo kuweza kuwasupport ili mradi kazi iende mbele, so utalipwa pia.
Mwisho wa siku ni biashara.
Yeah, mwisho wa siku biashara kama nilivyozungumza, utalipwa tu. Mambo ni taratibu, mdogo mdogo mwendo anakuambia. So basi tumalize na hii hapa neno moja basi, kama una neno la kuongea, la kuweza kuwashauri, la kuweza kuongea dukuduku nini kuhusiana, yani chochote kile utakachoongea.
Okay, neno ambalo nataka niongee, jambo la kwanza niseme shukrani sana kwako wewe Black Beauty.
Okay. Okay, thank you.
Yeah, God bless you so much.
Asante jamani.
Yeah, pia niseme Mungu awabariki pia media nzima ya KASACO kwa support yenu.
Jamani asante, naipokea hiyo.
Yes.
Yeah.
Na pia tuombe pia watu wazidi kutuombea Mungu, maana safari tunayopitia ni kubwa sana, ndefu, yenye milima na mabonde, na tuna changamoto nyingi, majaribu ni mengi.
Ndio. Yeah. Yeah, of course.
Kwa hiyo tunaomba watu watusaidie kwa maombi, watuombee, na pia wasisite kuwaagiza watoto wao, kuwatuma watoto wao huku, maana huku ni sehemu salama. Wazazi waliotukabidhi hao watoto wao wakiwa mabinti na wavulana sio wajinga.
Yeah.
Yeah, waligundua kwamba katika pia kikubwa sana ambacho kinahitajika ni support kwa kila mtu. Yeah, kikubwa ambacho naweza nikasema mimi ni tunahitaji support sana, support ya chochote.
Yeah.
Yaani kama una support yoyote bana, kaa mbali na sisi. Maana tunahitaji mtu mwenye support, hata ushauri.
Yeah.
Ushauri unajua ni support kubwa.
Yeah. Yeah, of course.
Mtu anapokushauri anatembea na wewe. Ya, na sisi tunatembea na wanaotembea. Tunahitaji support ya ushauri, tunahitaji support ya kipato, tunahitaji support pia ya watu kutiana moyo, kitu kama hicho.
Yeah, okay. Okay.
Na pia niseme kwamba hawa nilionao hapa, hawa makomando wanne wanawachelewesha sana.
Ndio.
Hawa ni vitega. Kwa hiyo supporters ni muhimu sana ambao zinahitajika, na hawa wanajeshi wanne hawa wanawachelewesha sana. Supporters wanawachelewesha. Biashara nzuri sana hii kwa watu wanaoelewa, biashara nzuri sana hii.
Sana nono. Yani.
Kwa hiyo ningeomba sana waweze kutembea na wakati. Ya, na kitu kingine ambacho naweza nikasema kwa watu wote wanaotusikiliza.
Bana, tumemaliza kama hivi hapa ni KASACO Media, naitwa Black Beauty, sema Charles.
Cheers.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.